Jumanne ya leo ikiwa ni Oktoba 31, 2017 na magazeti mbalimbali, nikianza na gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo lina toleo maalum la Afrika Mashariki. Ukurasa wake wa mbele umeongozwa na habari kubwa inayosomeka Mwanza kitovu cha usafiri EAC. Ni kauli ya JPM, Mwanza kitovu cha usafiri East Africa Community kwa nchi za Afrika Mashariki, ni kauli ya JPM. Bandari Dar yasogeza huduma zake Kigali, ni habari nyingine kubwa iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. 900 wasimamishwa shule kwa penzi la binti mmoja. 900 wasimamishwa shule kwa penzi la binti mmoja, ni habari iliyoandikwa pia kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Na kuna habari inayosomeka Uhuru akubalika 98% uchaguzi wa marudio. Habari picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wakiwapungia mkono wananchi waliopo chini ya daraja la waenda kwa miguu la Furahisha mara baada ya kulifungua rasmi daraja hilo jijini Mwanza hapo jana. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka CCM yamlipua Nyalandu, yasema watu wanaoondoka kasi imewashinda. JPM wasema viongozi hawakuja kufanya starehe, ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia atoa maagizo Wizara ya Fedha, habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na habari picha ambayo imesheheni katika magazeti mbalimbali asubuhi ya leo ni ufunguzi wa daraja la Furahisha, na hapa anaonekana Rais Dr. John Magufuli akikata utepe kuzindua daraja la waenda kwa miguu la Furahisha jijini Mwanza hapo jana, na watu mbalimbali wakiwa naye hapo, akiwemo waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella na watu mbalimbali waliofika katika ufunguzi wa daraja hilo. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele unasomeka Nyalandu ajitoa CCM, Lowassa afunguka sababu za kujiondoa, ajivua ubunge, Chadema wasema wamelala dume, Rais Magufuli azuia bomoa bomoa Mwanza. Habari nyingine kubwa ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele unasomeka Nyalandu atoa sababu 6 za kuondoka CCM. JPM watangaza kiama kwa wakuu wa mikoa wasiojenga viwanda. Ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Tugeukie kurasa za michezo na burudani asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo. Yanga Simba hakuna kulala, Mingange kufundisha vijana under 20 Azam FC, kufundisha vijana chini ya miaka 20 Azam FC. Real hoi kwa vibonde Girona. Ni habari za michezo kwenye ukurasa wa michezo Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka mamilioni yayeyuka Msimbazi, Yanga mtihani, Simba kiulaini, Chelsea versus Roma. Ni habari kubwa kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru, na mechi hiyo basi itachezwa pale Stamford Bridge saa 3:45 usiku. Gazeti la Mwananchi, usajili wageni kuendelea kuvuna ligi kuu, ni habari kubwa ya kimichezo kwenye gazeti hili, lakini kuna nyingine inayosomeka Jonas Mkude alimfunika Kotei uwanja wa Uhuru, ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo unasomeka Pluji mwasema tutakula sahani moja na Yanga, ubinafsi ushirikiano tatizo Mbao FC. Nikamilishe na gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele unasomeka Busu aitamani Yanga, asema ipo tayari kurejea hata bure. Chambua machinga watofautiana kwa Mkude. Omoge asema kama noma na iwe noma, ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma ukisomeka saluti, Klopp asema ni Guardiola pekee mwenye utulivu EPL, ni gazeti la Bingwa. Na kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa basi ni Jumanne ya Oktoba 31, 2017. Unatazama Jambo Tanzania.